To Dennis Aseto to bring us the latest in the world of sports.
India, yes, indeed, it is sports, and now let's get sporty. 40 teams from 5 wards in Lang'ata constituency will participate in the inaugural edition of the Abbas Super Cup football tournament, which kicks off on November 10th. The winner of the competition will receive a minibus. The team that will finish in second place will be awarded a 14-seater matatu, while the team that will finish in third place will receive a saloon car. Now, the tournament, which aims to nurture grassroots football talent, is scheduled to conclude on December 13th at Nyayo Stadium.
Imetusaidia, tunakuza talent hapa mtaani, tunaweza kuona watu wengi kuanzia wadogo mpaka wanapanda juu. Kitambo kumekuwa na notion ya kuwa national team inatoka tu pande ya West, lakini saa hii at least tumeonyesha pia sisi pande hii yetu ya Lang'ata tunaweza toa, pande ya Kibera tunaweza toa talent. At least saa hii national team kidogo unaona.
I think hii ni tournament mzuri sana kwa vijana. Naweza sema ni a good motivation to the youth. Kitu naweza aja youth discipline tu.
Tournament yenyewe itaanza 10th November, itaenda mpaka 13th December. Na alafu this tournament kuparticipate peke yake, team kucheza inalipwa 50,000. Sio wao wanalipwa, wao wanalipwa kucheza. Then another thing, winner anatoka na basi ya 33 seater, number 2 14 seater, number 3 gari ndogo. Tumefanya hivyo because timu nyingi za mtaani, hata ukiangalia kuna timu zingine ziko league, transport inawalemea.